Picha mbele ya skrini yako ni akaunti ya inayomilikiwa na mchezaji wa zamani wa Yanga Fiston Kalala Mayele, na yeye alijibu baada tu ya mshabiki kindakindaki wa Yanga kukomenti baada ya kutupia picha kwenye mtandao wake wa Instagram. Bwana, karibu na hujambo katika Maira Online Sport. Leo ni tarehe 12 Agosti 2023. Karibu tuyaangaze yale yaliyojiri katika anga za michezo duniani kote. Kumbuke tu kuwa ligi tayari mbalimbali zimeshaanza, na hii hapa channel itakuletea michezo yote ambayo inalindima siku husika, lakini pia tutajitahidi kupredict baadhi ya mechi kadhaa, wale wenzangu wa mikeka wale. Bwana, sikia hii hapa. Mshambuliaji wa zamani wa AS Vita Club ya Congo na mchezaji aliyokuwa mchezaji wa Yanga Sports Club ya nchini Tanzania, huyu anafahamika kama Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Pyramids ya huko nchini Misri. Amekataa kuwa yeye si shabiki wa Yanga bali ni shabiki wa AS Vita. Hii ni baada ya shabiki mmoja kukomenti baada ya kutupia picha katika mtandao wake wa Instagram. Mayele ametoa majibu hayo baada ya tu ya shabiki wa Yanga kumchokonoa kwenye komenti katika picha aliyoposti mchezaji huyo kwa kuandika, shabiki mkubwa wa Yanga anacheza Pyramids. Baada ya komenti hiyo, Mayele alijibu tu kwa kuandika, mimi ni shabiki wa AS Vita bana. Ikumbukwe tu kuwa Mayele alijiunga na Yanga msimu wa 2021 2022 ambapo ameitumikia timu hiyo kwa miaka miwili pekee mpaka mwisho wa msimu ulipomalizika akiwa ameisaidia Yanga kushinda mataji 6 ndani ya miaka hiyo miwili, kufika fainali ya CAF na yeye mwenyewe kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania NBC Premier League na kuwa mfungaji bora wa michuano ya CAF. Yanga walihitaji zaidi kumbakisha mkongomani huyo, lakini Waarabu walimwaga mkwanja mrefu sana ambao ulimshawishi kuachana na mabosi wake hao wa Jangwani kutimkia huko nchini Misri. Kumbuka tu tarehe 13 Agosti 2023 ni fainali ya Ngao ya Jamii. Hii inawakutanisha miamba miwili mikubwa zaidi barani Afrika. Huu unamzungumzia Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania, maeneo ya Kariakoo, lakini pia na wasimu wao Yanga Africa nao kutoka nchini Tanzania, maeneo hayo hayo ya Kariakoo, maeneo ya Jangwani. Wamepishana sehemu chache sana, umbali wa kama kilomita kama 3-4 hivi walipo Simba na walipo Yanga makao yao. Bana, tuachane na hilo la mechi ya kesho ya Ngao ya Jamii, lakini kama wewe ni mshabiki wa Simba naamini kabisa hili linaweza kukugusa 100. Bwana, baadhi ya wachambuzi wa soka na wadau wa kabumbu nchini wameipa Yanga African Sport zaidi ya 50% kushinda taji la Ngao ya Jamii mbele ya mtani wake Simba Sports, huku wakitoa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu ikiwa ni pamoja na muunganiko mzuri uliopo ndani ya kikosi cha Yanga, wakati Simba wakionekana bado wanajitafuta ili kupata muunganiko huo. Pili, matokeo kwenye mechi zao za hivi karibuni ikiwemo zile za utambulisho wa wachezaji hizi mbili za mwisho wa nusu fainali na Ngao ya Jamii. Yanga Sports Club wameonekana imara zaidi hata kupelekea kushinda goli 2 mtungi dhidi ya Azam FC, wakati Simba Sports Club ikilazimishwa sare tasa mbele ya Singida Fountain Gate FC mpaka kuelekea kupigwa mikwaju ya penati. Kwenye mtandao ya kijamii Instagram na timu hizi, Yanga wapo serious na mazoezi, wakati Simba bado wana furaha ya kutinga fainali kwa kumfunga Singida kwa mikwaju ya penalty. Lakini hata hivyo, kocha mkuu wa klabu hiyo ya wana African Miguel Gamondi amesema kuwa yeye na benchi lake la ufundi hawawezi kuwapa presha wachezaji wao kuelekea mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba Sports Club. Gamondi amesema hayo baada ya kuulizwa na wanahabari kuhusu maandalizi ya kikosi chake dhidi ya mpinzani wake huyo, ambapo mchezo huo utapigwa kesho Jumapili katika dimba la CCM Mkwakwani, Tanga. Sio mimi tu, hata benchi langu la ufundi na viongozi hatuwezi kuwapa presha wachezaji wetu kwa kuizungumzia Simba, kwa sababu sio timu pekee tunayoshindana nayo ligi kuu. Napenda nizungumzie timu 15 tunazoshindana nazo, lakini katika michezo 30 ya ligi, amesema huyo. Maneno hayo alikuwa akiongea Gamondi alipokuwa akihojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na mechi hiyo ya kesho Yanga watapovaana na mnyama mkali Simba Sports Club kutoka pale maeneo ya Kariakoo.
Lakini kubwa zaidi ni hiki hapa kikosi cha Simba ambacho Simba wamekitangaza ambacho kitavaana na Yanga African katika mchezo wa fainali wa ngao ya jamii hapo kesho mjini Tanga, uwanja wa Mkwakwani. Kikosi cha Simba ni kama hiki hapa, kina Ali Salum namba 1, ambayo namba 2 ni Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Melon, namba 5 Inonga, namba 6 Kanouté, namba 7 Mzamiru, namba 8 Ntibazonkiza, namba 9 Baleke na namba 10 ni Kibu, namba 11 ni Onana. Na sabu katika benchi la ufundi la Simba ni Abel Kameta, Israel Kennedy Ngoma, Hamisi Boko, Fili na Miquissone. Bana, hizo ndio ambazo zimejili katika anga za michezo hii leo. Hii ni Maira Online Sport. Usiache tu kutembelea channel hii kila siku. Unachotakiwa kufanya ili uwe wa kwanza kuona kila tunapotupia video yote hapa, unachotakiwa kufanya ni subscribe hiyo channel hapo chini. Chini ya hii video kuna neno subscribe, mbele yake kuna icon, bell icon, washa ile pia. Kufanya hivyo maana yake utakuwa unapata notification kwa kila video ambayo tutakuwa tunaiachia katika hii hapa channel.